Yaani wenye uwezo mdogo, kwa sababu uwezo ni mdogo, wana akili nyingi sana. Yaani wanajua kujijisikia na kuishi. Kwanza wale wanafukuza kazi mpaka wenye uwezo mkubwa. Kwanza wakaungana sasa, sema huyu jamani tishio. Kwa sababu mimi siku hizi nafanyaga semina za management, naambiaga wale watu wa shule. Naambia walimu wengi wenye uwezo mkubwa wamekuwa tough to handle. Yaani dunia sasa iko hivyo, watu wengi wenye uwezo mkubwa ni tough to handle.
Mkubwa. Hivi ni na nini kwa scale kubwa eh?
Spidi kumalizia tena hapo.
Okay.
Afu watu wengi wasiokuwa na uwezo wamekuwa watiifu sana kufanya nao kazi.
Naomba irudie hiyo sentence.
Watu wengi wenye uwezo mkubwa ni tough to handle ofisini. Kwanza mpaka tabia zao sio hazivutii ofisini. Ila watu wengi ambao hawana uwezo, silaha pekee wanayotumia ni utii. Wengi, sio wote. Ukipata bahati unapata mtu mwenye uwezo na utiifu mkubwa, bwana huyo ni moja kati ya 100 na umlinde sana. Yaani watu wengi wenye uwezo behind, utagundua tu kama daktari bingwa hivi na hivi, lakini atakuja kwa muda wake, sio anakonyagi yake. Yaani utajua mwenyewe tu umsikilize yeye.
Yes.
Sasa ile sasa wenzetu hawa wamesema no, mimi uwezo wangu ndio huu, I have to be humble.
Yeah.
Kwa ile humbleness yake, na kila binadamu anapenda kufanya kazi na mtu humble.
Humble.
Kuna shangaza sasa wenye uwezo mkubwa wengi wanapotea. Kwa wenye uwezo mkubwa watafute semina zao, wakae chini wajisaidie.
Okay, nakupa challenge hapo hapo. Wewe ndio unawatengeneza hawa vijana, unawapa taaluma, alafu at the same time unawapa tabia.
Yes. Yes. No. Yes.
Unaweza kuibalance vipi hiyo?
No, tabia ndio imeshika taaluma.
Wow.
Tabia ndio imeshika taaluma. Ila unaweza kuwa na taaluma bila kuwa na tabia nzuri. Ila nafasi ya ukiwa mdogo huku ukishakuwa na tabia tu nzuri. Naposema tabia nzuri, labda naomba nieleweke vizuri. Siongelee shikamoo baba, shikamoo mama.
Oh yeah.
Yaani tabia nzuri naongelea mimi hapa ni ile misingi. Misingi kwa mfano watoto inabidi wajifunze discipline. Discipline ni ile hali ya kufanya ambacho kinatakiwa kukifanya, sio unachokipenda. Yaani inaweza kitu kama unakipenda, lakini kwa sababu baada ya kukichunguza umeona hakina faida unakiacha. Alafu unafanya kile ambacho sometimes is even, even boring. Lakini kwa sababu kina nini? Kina faida. Labda niongee vizuri uweze kuelewa. Yaani mtoto anasema TV is good, this movie is good, ana switch off, alafu anachukua kitabu anafanyaje? Anasoma, ambacho kitabu is kind of boring. Si umeelewa?
Oh.
Sasa ile ndio tabia ambazo watu wanatakiwa wawe nazo. Lakini tabia hiyo inaongozwa na goal setting, kupanga malengo, dreaming, kuwa na ndoto kubwa. Sisi tuko kwenye dunia ambayo mtoto akiwa na tamaa ya magari, akiwa na wewe tamaa mbaya, tamaa mbaya sana. Pale tunaua kitu kikubwa sana.
Okay.
Bonge ya kitu tunaua.
Please explain.
Tamaa sio mbaya. Tamaa inakuwa mbaya ikosa kuelekezwa njia. Tamaa ni energy. Yaani mtu anatamani familia nzuri, mke mzuri, watoto wazuri, magari mazuri, magorofa mazuri, sio mbaya yule pale. Sasa anatakiwa aje mtu mwingine amwambie bwana, okay sawa.
Okay.
Ukitaka ufike pale inabidi tumie njia moja, mbili, tatu.
Yeah.
Hilo ndio dreaming ambayo nchi zilizofanikiwa anamshawishi mwanawe dreamer.
Tatu.
Yaani mtoto wako hata kama anapata A zote, kama sio dreamer, hai make sense. Sasa zile ndio tabia nzuri. Sasa mtu akishakuwa dream, unaambia okay sawa, wewe unataka kufanya nini hivi leo. Sasa akishakuwa anataka vitu vikubwa, anapenda vitu vikubwa, unaanza kumtengenezea mazingira sasa bwana, kama hiki kifanikiwe, fanya moja, mbili, tatu. Ndio kwa sababu vijana wako tayari kufanya kazi ngumu na za hatari kupeleka unga nchi yoyote duniani. Kwa sababu gani? Anachokiangalia, angalia madhara ya ile shughuli. Anachoangalia kama ni faida atakayoipata akifika salama, kwa sababu ndoto yake atakayofanyaje imetimia, atanunua gari, atapata nyumba nzuri, atapata yani kila kitu kizuri ambacho anakiota.
Kule.
Kwa sababu why naambia wazazi tusiue tamaa kwa
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.